Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambayo ni The Story Lab Company. Karibu sana katika simulizi mpya na kali ya Penzi la Mama Mzazi chini ya mtunzi makini, mwandishi na mkurugenzi wa The Story Lab Company, Frank R. David, anayepatikana kupitia namba 0769510060, 0769510060, na kusimuliwa kwako na mimi Elizabeth Tanzania. Tunaendelea sehemu ya 19 katika simulizi nzuri ya Penzi la Mama Mzazi, ambapo kweli hakuna kama mama. Maana kutokana na upendo wake kwangu, mama hakusita, akaanza safari ya kwenda kwa wakuu ili atafute namna yoyote mimi nipone. Alipofika kwenye ule mti mkubwa ambao alikuwa akigusa anaingia moja kwa moja mpaka ndani. Siku hiyo aligusa mti, hakuweza kuingia, pakawa pagumu kama kawaida ya mti ulivyo. Mama akasema, wakuu wangu, naomba mniruhusu niingie, nipo tayari kuwasikiliza. Mama alijaribu kila namna, alitoa machozi yawezavyo, ikashindikana. Wakati amekaa pale chini, Robina na yeye ndo alikuwa anaenda kwa ajili ya ibada zao, maana walikuwa na ratiba za maombi baada ya muda fulani. Mama Sinda, mbona umekaa hapo? Wakuu hawataki niingie, nisaidie Robina. Ukiona wamegoma kukaribisha, ujue umewauzi sana. Lakini Mama Sinda, kwa nini ulikuwa mbishi kuwasikiliza? Nia yangu kwako ilikuwa ni ya kukusaidia na kuona kwamba una maisha mazuri yenye furaha ya kitajiri duniani. Nakumbuka nilikuomba kwanza uwasikilize wakuu kile wanachokitaka, lakini wewe umekuwa unaenda kinyume kila siku. Hauwezi kuwa serious hata kidogo. Kibaya zaidi ukaanza kuwachonganisha wakuu na watumishi wa Mungu, na unajua kwamba ni nguvu mbili tofauti. Wakuu walikuwa wanakuongelea vibaya juzi. Sina namna ya kukusaidia, lakini umekosea sana, Robina alisema, kisha akagusa ule mti na kuingia ndani, akamwacha mama pale pale nje. Mama aliishiwa hamu ya kuishi, na kibaya zaidi, mvua ilikuwa inanyesha, hivyo ikamnyeshea akiwa pale pale chini. Aliporudi nyumbani akiwa hana amani, wakati huo bado sijazinduka na nimebakiza siku chache kupotea duniani. Mama aliamua kwenda kwa wachungaji, kisha akawaambia sababu iliyopelekea hayo yote, mpaka hata baba kuwa kichaa na jinsi alivyoenda kwa hao wachawi ili waweze kumsaidia apate pesa. Mama Sinda, ulikosea sana. Hao watu pesa zao huwa haziendi bure. Pesa za kishirikina sio nzuri kabisa, Mama Sinda. Tunahitaji kutumia nguvu nyingi sana kwenye maombi kuhakikisha kwamba Sinda anapona. Ndiyo wachungaji wakamuuliza mama, upo tayari kuacha mali zako zote na kuanza maisha mapya? Mama akasita kidogo. Wakamwambia, kama haupo tayari mtoto wako hawezi kupona, hata tuombe tunakesha. Mama akamjibu, nipo tayari mchungaji, nipo tayari kuacha mali zote mchungaji. Ndipo mashambulizi ya maombi yakaanza. Wachungaji wakatangaza kanisani, kutakuwa na maombi kwa ajili ya Sinda, naomba wote tukusanyike. Walikuja na mafuta ya upako, watu wakajipanga kufanya maajabu. Mama akaweka imani juu ya Mwenyezi Mungu. Watu wakaanza kushusha maombi. Nilibadilika hadi rangi nikiwa nimelala kama marehemu. Dripu zipo hadi vidoleni za maji na damu. Wakaomba, wakaomba, wakaomba kwa nguvu sana na imani nyingi sana. Nikashtuka kwa kukohoa. Wachungaji wakaanza kuona mabadiliko. Wakasema, mchomweni hizo dripu, Mungu anaweza. Daktari na manesi wakiwa wanashangaa maajabu ya dunia. Nikaamka kisha nikasema neno moja, mama. Baada ya hapo nikawa bubu. Wachungaji wakaanza kuniambia kwamba sema Yesu. Kila nilipojaribu kutaja Yesu nikawa nahisi kama naungua, na nilikuwa nawasikia kwa mbali, yani kama mawimbi fulani hivi. Niliombewa mpaka nikasema naomba maji ya kunywa. Wakachukua maji yaliyochanganywa na chumvi ya upako. Ndipo nikaanza kuongea nikila, asante mama, asante mamangu, mama upo. Lakini nilikuwa sikumbuki chochote kile tangu nimepoteza fahamu. Wachungaji wakaomba na kumsifu Mungu. Mama akachukua pesa zote akapeleka kanisani. Lile eneo na nyumba akaachia kanisa. Ndipo tukahama na kurudi mkoa wa Mara. Kutokana na kukaa muda mrefu pale hospitali nimepoteza fahamu. Mpaka leo upande wangu wa kushoto hauna nguvu hata kidogo. Mimi huwa nakaa nyumbani, sina nguvu za kiume mpaka leo.
Mungu alimsaidia baba, aliombewa pia akapona, na mpaka sasa anaishi na mama vizuri, na hatujajua mpaka leo Robina anaendeleaje. Kutokana na kuwa mlemavu niliachana na masomo pia. Tumepanga, lakini mama na baba wanapambana ili tuwe na maisha mazuri ya baadaye. Watoto mapacha niliozaa na mama waliniita kaka, na huwa nakosa amani sana, lakini tumeshazoea hivyo hivyo. Na kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa simulizi nzuri ya Penzi la Mama Mzazi. Kwa muda wote huo, mwanzo mpaka mwisho, ulikuwa nami Elizabeth Tanzania niliyekuletea simulizi hii.